Wanakuja wachezaji kweli wenye hadhi huko walikotoka, wamejaa CV za kutosha za kushiba, kwa sababu ukimwangalia yule mchezaji anayetoka Huseni Zokwani, ukimwangalia yule Madevu anamwita Benzema wa Kiafrika.
Mmempata nani?
Benzema wanamuita mwenyewe, anamuita Benzema kwa sababu Karim Benzema yule mwenye madevu yule, jina lake bado sijalikariri vizuri, na kuna yule Kangwanda yule MVP wa Zambia.
Maana Karim Benzema anamaanisha. Zambia.
Ukiangalia CV zao bwana Mnyasa ni kweli zinatisha, kwa sababu kuwa MVP wa Zambia sio kitu kidogo, kwa sababu tunaamini Zambia ni taifa la kimpira, ni taifa ambalo limeenea vipaji, ndiko wanakotoka kina Chama. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama huyu ndio MVP wa Zambia, basi anakuja kwetu, basi tunaamini tumempata mtu sahihi. Lakini kitu cha kuweza kuzungumza ni kwamba je, wakija hapa wataweza kuadapt mazingira ya Tanzania? Kwa sababu tumeleta watu kama kina Lassine Kouma, yule alikuwa ni MVP wa Mali, lakini amekuja hapa amefanyaje? Mazingira amemkataa, mwisho wa siku ameachwa, kwa sababu dirisha hili nafikiri dirisha kubwa hili ameachwa. Kwa hiyo kuja wachezaji wenye CV ni jambo moja, lakini kuja kuclick kwenye ligi yetu ni jambo jingine. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji tulioleta ni wachezaji wazuri, lakini hofu yangu mimi, je, watakopi mazingira, wataendana na ligi yetu, wataperform vizuri, wataingia vizuri kwenye mifumo? Hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye CV well and good, nampigia sauti Engineer Hersi, ni wachezaji wazuri. Lakini umeniuliza swali zuri sana la kuhusiana na shabiki wa klabu ya Simba kuja kuannounce wachezaji wa klabu ya Yanga na kuwapigia promo.
Na akiwa amevaa jezi ya mnyama, matangazo yanaonekana na wadhamini wa Simba wanatangazwa, wadhamini wa Young Africans hawaonekani kwenye kamera.
Ehe, yanaonekana yeah. Kile kitu kibiashara nafikiri kwa sababu wanasema ni win-win situation. Umeelewa? Kuna upande tumepata, lakini kuna upande mwingine tumefanyaje? Tumewalostisha wale ambao tumeingia nao makubaliano kwenye mambo ya udhamini, yale makampuni. Kidogo ile kiafya katika kibiashara haijakaa sawa sawa, lakini kwenye upande wa pili nafikiri walitumia kwa sababu si mara yao ya kwanza wamewahi kutumia kwa mchezaji mwingine, shabiki mwingine anaitwa Mchome, wamewahi kumtumia kwenye akapanda kwenye gari la klabu ya Yanga na kwenda kushika kombe akiwa amevaa jezi za klabu ya Simba. Of course kuna kipindi fulani mashabiki wa klabu ya Simba iliwauma kwamba kwa nini shabiki wetu anaenda kunyanyua kombe au anaenda kuunga juhudi upande wa pili.
Lakini ukibaki hapo hapo kwa Mchome, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamekasirishwa, japo hawajatoka hadharani kuzungumza, wanazungumza chochoroni, wanazungumzia chumbani, wanazungumzia upenoni, wanasema Mchome anakuwa maarufu zaidi, anapewa kipaumbele zaidi na viongozi wa Young Africans kuliko nyinyi mashabiki ambao mnaichangia klabu yenu, mna kadi za wanachama na mnapambania usiku na mchana kwa ajili ya kuikuza Young Africans, lakini mnaonekana hamna thamani.
Yeah.
Na Mchome kaja juzi, anaonekana yeye ni shabiki maalumu na ndo jicho la uongozi wa klabu ya Young Africans. Kuna ukweli katika hili?
Mimi binafsi kwanza kabisa, japokuwa unataka kuniingiza kwenye mtego, lakini naingia kwenye mtego wako kwa sababu tufike hatua tukubaliane kwamba hivi vitu tunavyovifanya kwanza vimepitwa na wakati. Umeelewa? Vimepitwa na wakati, kwa sababu ifike hatua shabiki wa Simba awe shabiki wa Simba, afanye mambo kwa maslahi ya klabu ya Simba. Kama ni shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Yanga, ufanye mambo kwa maslahi ya klabu ya Yanga. Leo haya mambo sisi tunayafanya, na nimewahi kusema leo haya mambo tunayafanya sisi, tuna entertain, tunafurahia, ni kwa sababu hawa watu na wamekubali, ni udhaifu wa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini ukiangalia kwetu sisi kama mashabiki wa klabu ya Yanga, what if leo wakifanya kina Ahmed Ally, kwa sababu tunafanya huyu leo huyu jamaa wa What a Player amefanya kile kitu kimempa mileage kwake yeye ni positive, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba amewaumiza, lakini kuna baadhi ya mambo yeye kwenye kupitia udhamini wa matangazo ya wadhamini wa kile klabu cha kwa mfano klabu ya Simba wamepata mileage kwa sababu Yanga wamemuita kwenye tukio lao, kwa sababu wale wadhamini wa klabu ya Simba wamepata mileage. Lakini kwenye upande mwingine kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba vile vile Mnyasa wanaumia kwamba kwa nini huyu mtu ameenda kuwasupport wachezaji wa upande wa pili. Umenielewa? Kwa nini shabiki yetu ameenda kusapoti wachezaji wa upande wa pili? Umeona, kimewaumiza. Kwa hiyo hiyo kitu nimesema ni win-win situation. Kuna upande wameumia na kuna upande tumeumia. Tumeumia kwa sababu wadhamini ambao hatujaingia nao mkataba wamepata mileage. Lakini na upande wa pili mashabiki wa klabu ya Simba wameumia kwamba bana, kwa nini wewe unaenda kusema what a player, mchezaji ambaye umeleta na Engineer Hersi, engineer ambaye kila mwaka amekuwa akitutesa, yani amekuwa akichukua makombe nje ndani, anachukua CRDB, anachukua NBC. Sasa wewe unaendeje kumpa tena nguvu kwamba umeleta what a player? Maana yake tayari inaonekana kama mashabiki wa klabu ya Simba wameridhia kwamba huu usajili ni usajili bora. Sasa ukisharidhia kwamba adui yangu ameleta silaha sahihi, tafsiri yake ni kwamba wewe umefanyaje? Unajididimiza mwenyewe. Maanake what if leo wachezaji wa klabu ya Simba wanaona mchezaji Mshabiki wa klabu nyingine anaenda kwa entertain mashabiki wachezaji wa upande wa pili. Na mimi nafikiri labda ingetumika hiyo fursa, yule mchezaji yule shabiki kama anataka kujisafisha, wamtumie aende akafanyaje? Aende akafanya na hilo zoezi kwenye upande wa pili. Na kwa nini wakina Mchome wana entertain huku kwetu kwenye klabu ya Simba entertain? Ni kwa nini? Na hili na mimi nataka nichukue nafasi hii kuambia kwamba viongozi wa klabu ya Yanga, na ni kweli sisi kuna sisi mashabiki ambao tunapambana sana kwenye klabu ya Yanga usiku na mchana kuhakikisha klabu ya Yanga inakuwa kwenye the same level, lakini kuna baadhi ya mashabiki leo Mchome amekuwa ni maarufu kuliko sisi wakati, na amekuwa maarufu ni kwa sababu ya kutusifu. Of course ni kazi ni nzuri, lakini sisi inatakiwa tuthaminike zaidi kuliko wakina Mchome.
Ulitamani Kefa kaguse kombe.
Mchome leo sisi tumepambana kwenda mikoani kulipambania kombe. Tumepoteza jasho nyingi, tumepoteza fedha, tumepoteza mpaka tumeumia. Umeona haya makovu? Haya makovu ni ushuhuda, na nimewahi kufanya interview nikiwa kwako, nimepata ajali hii kwa ajili ya kuipambania klabu ya Yanga. Lakini leo unavyoona kombe tumeshalipata, lakini shabiki wa kwanza kwenda kuligusa ni Mchome, shabiki wa klabu ya Simba. Inatuumiza, inatufedhehesha. Tulikuwa tunataka kombe tukishalipata kwa wakati mwingine, kwa sasa wamefanya mistake, kwa wakati mwingine kombe tukilipata, mashabiki wa klabu ya Yanga tupewe priority, tupewe kipaumbele la kwenda kuligusa lile kombe na kulientertain. Lakini leo tunaona kabisa Mchome kwenye klabu ya Yanga amekuwa ni lulu, alafu sisi tumekuwa ni watu ambao yani tunaonekana kama ni yani tunaenda kwa kujificha, hatupati fursa, hatupati zile nini tunasema vipaumbele vya kwenda kwenye kuitwa kwenye mambo. Leo nataka nikwambie Mchome ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini yupo kwenye group la influencer wa klabu ya Yanga. Maana yake nini? Sisi tukiomba kuwa ma-influencer wa klabu ya Yanga tunaambiwa tuwe na watu wanaofuatilia takriban 50,000. Sasa mimi ukisema niambia watu 50,000 maana yake tayari ni shida kwangu. Kwa hiyo mimi binafsi inaniumiza sana, lakini nataka nichukue nafasi kumpongeza engineer kwa usajili bora.
Bwana, wachezaji wa Simba umeona?
Nimewaona. Yule anaitwa nani
Keletso.
Keletso na nani?
Keletso, kuna Doumbia.
Keletso nani mwishoni tukachanganya. Yule well and good. Yaani kwa wale ambao hawajai kumuona Eden Hazard, basi wakamwangalia yule Keletso.
Bwana
Ya, ni mchezaji mzuri. Mimi nazungumza fact. Fact baki kwa fact.
Unamuita nani?
Yaani kwa wale ambao hawajawahi kumuona Eden Hazard, basi waende wakamuona Keletso.
Yule wa Chelsea.
Wa Chelsea. Yaani yule wa Chelsea, sio wa Madrid, wa Chelsea. Kwa sababu ni mfupi, ufupi as the same, ukiangalia speed as the same, ukiangalia namna anavyochukua mtu, nazungumza fact. Au nazungumza ni kwa mechi moja tu. Kwa namna alivyocheza. Hujaiona ile moja aliyochukua?
Kwa dakika alizocheza.
Alizocheza. Ameonyesha kabisa ana kitu. Mimi nazungumza fact. Yule mchezaji mzuri, lakini kwa Doumbia, unajua majina ya kina Doumbia, mimi nimekuwa na mashaka nayo, si kwa nini? Yaani majina ya kina Doumbia. Kwa sababu kama wewe mchezaji kama kweli ni striker, huwezi kukosa goli one against one. Umeelewa? Huwezi kukosa goli one against one. Lakini binafsi imeniumiza sana. Imeniumiza sana, imeniumiza sana kwa ule usajili wa Keletso. Namna anavyocheza vile imeniumiza kwamba mchezaji huyu bana kama tutakutana naye kweli itakuwa ni hatari sana. Lakini kwa Doumbia, kwa Doumbia kaka bana, kwa Doumbia mimi sasa naenda zangu kunywa bia kwa kweli mengi. Yaani kwa Doumbia wamepigwa kwa sababu ile goli one against one unashindwa kuscore. Kwa Doumbia
Au ni mtego kusema kwamba nyinyi muone mbovu tarehe 12 wa adhibu. Pengine Steven Barker alimwelekeza poa.
Sasa hata kwa Keletso basi Hata kwa Keletso mmeenda Keletso sio basi ungekuwa ni mtego.
Pengine ni mtego, pengine ni zaidi ya Eden Hazard.
Wakina Doumbia bana, Doumbia aturudishie change. Doumbia aturudishie change wa Tanzania kwa kweli ametupiga.
Bwana.
Tulisema jamani tulete mawata player. Sasa unavyomleta Doumbia, Doumbia jamani tuseme ukweli kwamba yule mchezaji anajitafuta. Inawezekana kwa sababu tunakumbuka kipindi kile wakati anakuja Lomalisa. Alianza kwa kujitafuta, watu wakamkataa, lakini mwisho wa siku akafanya wonders. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tumpe muda, yawezekana ni kweli akaja akafanya maajabu, lakini mimi binafsi hajanivutia. Ila Keletso ni what a player, ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri. Kwa wale ambao hawajawahi kumuona Eden Hazard basi akamuone Keletso.
Bwana, manake zile tetesi kusema kwamba Keletso Young Africans walikuwa na mwinda, manake kumkosa kwake nyinyi mashabiki mnaumia.
Mchezaji mzuri akienda upande wa pili of course lazima uumie, lakini kama kweli viongozi wetu walikuwa wanamtafuta wakamkosa, basi tutamtafuta kwa wakati mwingine, lakini ni mchezaji mzuri. Mimi Tutamtafuta kwa wakati mwingine, kwa sababu mchezaji mzuri ni lazima ndoto zake kubwa akacheze kwenye klabu kubwa, na klabu kubwa kwa hapa Tanzania ni Yanga Afrika, no doubt.
Tutamtafuta wakati mwingine. Hebu rudia tena kauli yako.
Nasema hivi, ndoto kubwa za wachezaji wakubwa duniani ni kwenda kucheza kwenye klabu kubwa. Na klabu kubwa kwa hapa Tanzania ni Yanga Afrika, no doubt, kwa fact, kwa sababu klabu kubwa huwa tunasema ni lazima klabu kubwa huwa inajiintroduce kwenye fan base, trophies na uchumi.
Ukizungumza kwenye trophies, kwa sababu huko kote tuko at the same.
Sasa kwenye uchumi hapa rafiki yangu mnadaiwa daiwa sana FIFA huko bwana.
Kwenye trophy hakudaiwa, klabu yoyote duniani kubwa inadaiwa. Madrid pamoja na ukubwa wake inadaiwa.
Una ushahidi?
Ahali na ushahidi. Umenielewa? Ahali pamoja na ukubwa wake inadaiwa. Ukiona kitu chochote ambacho kipo hai hapa duniani, kipo hai, hakidaiwi, basi ujue hicho kitu kina matatizo. Hata chizi mwenyewe anayokota makopo sometimes huwa anadaiwa kwa sababu tumbo tu lenyewe linamdai. Inatakiwa aende akafight au aende akafanye chochote kile, akakope, ale akafanye kazi ndo alipe, si ndivyo? Kwa hiyo ukiona mtu yeyote duniani anasema hadaiwi, basi huyo ni marehemu, ni mfu.
Bwana, katika hili sasa tarehe 12 mnazungumziaje nini kitatokea kwa sajili hizi ambazo zinaendelea kwa vilabu vyote viwili Simba na Yanga?
Tarehe 12 mwezi wa 8 nafikiri ni 50 kwa 50. Kwa safari hii kuangalia kwa Simba ameongeza kitu, Cresto ameongeza kitu. Nafikiri kwa klabu ya Simba mimi wasiwasi wangu ilikuwa ni upande wa backline na golikipa, lakini kama kwa sababu muda bado wa kusajili, kama wakifanikisha kuleta wachezaji ambao watakuwa na hadhi hiyo ya kucheza kwenye ile klabu, nafikiri tarehe 12 tunaenda kuiona ile ladha sasa ya dabi, kwa sababu Kwa ladha ya dabi.
Ya kuchimba dawa tena.
Lakini ikitokea wameshinda, of course watakuwa wamestahili kwa sababu wameleta wachezaji wenye hadhi hiyo. Lakini ikitokea na sisi tumeshinda, kiukweli tutakuwa tunajipigia makofi kwamba Engineer Hersi ameleta watu, kwa sababu ukiangalia yule mchezaji Karim Benzema, jitu lenye nasema lenye midevu, lile ni jitu mwitu msitu, jitu limejaa. Alafu ukiangalia physical appearance ya wachezaji wa Yanga wanaonyesha kabisa kwamba ni wachezaji kweli wenye hadhi, wana wenye nyuso zao.
Kuna beki anaitwa Lucien Delorme, atapita kwake bwana.
Lucien Delorme ni beki mzuri.
Lucien Delorme.
Lucien Delorme ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri, hakuna anayemkataa. Mimi mwenyewe namkubali, ni sio mwongo, ni mchezaji mzuri, lakini tunaamini kwamba tarehe 12 mwezi wa 5, mwezi wa 8, huku anakaa Kangwanda, huku anakaa huyu anaitwa Hussein Zungwani, hapa katikati anakaa mzima Stefan Aziz Ki, pale mbele anakaa Bana, kwani bana, ni exclusive Stefan Aziz Ki, kwa sababu kuna namba 6 na kuna Stefan Aziz Ki.
Nani? Kwa hiyo Aziz Ki mnamalizana naye.
Tunamalizana naye, na inawezekana kuna mchezaji mmoja tunaweza tukamleta akawa ni extra, lakini tutaangalia kwa sababu nimeona Pacome Zouzoua anatolewa kwenye mfumo, kuna mchezaji mwingine tunamleta.
Ni Girimugisha?
Kwa hiyo Girimgisha ni tetesi.
Girimugisha?
Girimgisha ni tetesi.
Bilioni 5.5 mnazo?
Tunaye bosi ambaye ana uwezo kwa sababu kama ameweza kutoa bilioni 10 kwenye chama, kama sikiliza, tuna tajiri kwa sababu huyo tajiri kama ameweza kutoa bilioni 10 kwenye chama cha siasa, ataweza kutoa, anashinda kutoa bilioni 5 kwenye kwa klabu ya Yanga.
Bilioni 14. Milioni 15 dola. Sio bilioni 5 bwana. Girimugisha bilioni 5.5 hizo ni dola.
Ndio.
Ukitenda kwa Tanzania hapo unapata bilioni 14. Mnaweza kuzitoa bilioni 14 kwa mchezaji mmoja?
Atuache. Atuache kwa kweli. Hiyo bilioni 14.
Al Hilal Tripoli wameweka mezani hiyo bilioni 14.
Sasa yani kiuhalisia nikuzungumza football, hakuna klabu Tanzania hapa yenye uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji angalau hata wa bilioni 5.
Bilioni 5 mnaweza mkajitutumua.
Uwezo wa kutoa upo, lakini je, huyo mchezaji anaweza kukupa hayo maslahi akarudisha hiyo fedha? Mchezaji wa kutoa wa bilioni 5 kwa hapa Afrika kumpata ni ngumu sana. Wapo lakini ni ngumu sana.
Inaeleza Simba alijitupa kwa Mayele bilioni 7, lakini wameambulia kumuona tu kwamba anatimka.
Maneno kukaka, maneno. Yaani kiukweli Fiston Mayele saizi bilioni 7, nani atakayetoa hiyo fedha baba? Ni fedha ndefu sana. Yaani tusidanganyane. Ni hela ndefu sana, lakini ikitokea kuna klabu imechukua mchezaji hapa Afrika kwa bilioni 5 au 10, basi kwa kweli itakuwa ni maajabu. Lakini mimi binafsi kwa haya yote yaliyojitokeza usajili, kweli hata TFF wameridhika na usajili wa Simba na Yanga pamoja na Azam. Tusubiri tarehe 12 mwezi wa 8, nafikiri tunaenda kuikuta ladha kamili ya dabi. Dabi ya safari hii kweli ni dabi ambayo inastahili kuitwa dabi.
Bwana Kefa Chengula, mimi nikushukuru na kutakia kila la heri.
Nakushukuru sana.